Toka, nimefikiria kujinyonga,
Usijinyonge, usijinyonge tafadhali ndugu yangu, usijinyonge.
nimefikiria vitu mingi sana.
Acha mama pia unyongaji, achana nayo tafadhali.
Mimba bibi yangu mkubwa wakati ni sikukuwa
Ah. Madonge riambo.
ariambo nade
Liwon riambo nade utadanganyaje mzee kama huyu?
ne sasa si ukweli wewe huwezi nipigia.
Masai,
Ah ah.
ile makosa ulileta huyu bibi mdogo ndiye ameleta hii mambo yote. Huyu Maya huyu unamuona namna gani?
Daktari, hata kama umekuja kunisaidia, hata kama umekuja, sikiza, sikiza, ndio wewe umesema
Hii shida imetokana na huyu Maya, si mambo ati ya kuficha siri ama ati sijui akukwambia ama akuelezea wazazi. Mzee amefanyiwa kitu na the main problem si peke yake, ni wanashirikiana na mama yake. Kuna madawa
hey!
Tena.
alifanyia mzee, anataka hii ndoa isambaratike, abaki peke yake.
Mama yake hata tu mingi. Huyu anasimamia marketing. Na wote ni signatories wa kutoa pesa kwa bank. Na kuna wakati tukifanyiwa audit, kama ni wewe ulichukua hizo pesa, unajua nitakuitia hata polisi.
Waite.
Hivyo ndo unaongea Maya?
Sasa wanisingizia kitu ya uongo.
Hi. Hi, how are you? Sasa?
Hey, uko aje? How are you?
I'm good. I'm good.
Long time.
Nasi.
Hey, baby.
Nasi. Eh?
Hey, umekuwa aje?
Uko poa? Uko poa?
Eh, tuko poa.
I'm good. Nimefika. This is my wife,
Mhm.
Yes.
the first one. Alafu bibi mdogo sasa.
Eh, bro, unanichanganya. You are just confusing me.
Najua wewe umejua like hawa ni my sisters and all that.
Unaniconfuse. Kwa lazima mpange mkuja mprange Masai tafadhali.
It's not a prank.
Yeah.
Mm.
I'm the first wife. Yeah.
Inakuwa aje? Inakuwa aje? Okay, kuwa na mabibi wawili ni kitu ina make sense, but how mpaka you are the sisters mnaoleka kwa the same person? Inakubalika?
With Charlene, we started low, and then Maya used to come over, and Maya is the cool, simple lady, no noise, and I liked her vibe, and she
Yes. Yes. Hata naona venye kametulia kana maneno.
shared a lot.
Haukuwa na feel kale kauoga kwamba wazazi watakuchukulia aje?
Ilikuwa alikataa. Alisema wazazi watamchukulia aje, ameharibia sister yake ndoa, vitu kama hizo, labda haita work tena. Mbona alienda kwa sister yake akakubali sasa kunidate, vitu kama hizo.
Someone head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs and my men.
Yes, mko namna gani? I hope mko salama jamani. Na wasalimu katika jina la Yesu. Nafikiri mko salama. Yes, hata mimi niko salama. Na mimi bado nipo, niko kwa hii boma na wale watu ambao kweli ni mara ya kwanza kamatana kwa Maasai lenana Lokoboko, make sure jamani umedunga pale kengele, subscribe, weka comment, alafu share video yangu kwa watu wawili watatu waseme haya Masai sasa ameachilia maneno pale, ndio tuone inakuwa namna gani. Na wale watu ambao mliwatch the previous episode ambao tulikuwa kwa hii boma, the same same place, the same same area, the same time, na tulikuwa tumerequest daktari. Jack alikuwa amesema kwamba kulingana venye hii mambo inaenda, angependa sasa wakutana na daktari. Na daktari vile nilikuwa nimewaeleza kwamba daktari hajakuwa around for some time. Amekuwa nje. Unajua daktari ni mtu ana travel sana nje. So amekuwa nje kidogo na nimemkatiza tu ametoka airport na nikamwambia hapana daktari, kulingana venye mambo hii boma inaenda, tafadhali pitia hapa ndio ufike kwa nyumba. So daktari hajafika hata kwa nyumba, ametoka airport direct, nikamchukulia Bolt akakuja mpaka hapa. So daktari,
Masai.
mambo ni mingi kwa hii boma. Mambo ni mingi kwa hii boma.
Asante sana.
So ndakuelezea tu kiufupi at least ndio uweze kuunderstand labda nini inaendelea hapa. Huyu ndio mzee wa boma. Huyu ni bibi yake. Huyu anaitwa Charlene na huyu mwenye ambaye ako nyuma yake anaitwa Maya. Hao ni mabibi ya huyu kijana anaitwa Jack. Na huyu mwenye ako nyuma bado sijamjua hata ndiye hata sijui ni kama mlikuwa mnafuatana. Pia ndiye will.
Nani si Si ni mwenye boma naeleza shida zake. Mimi ndio nimemuita.
Sasa nilikuwa namueleza nyinyi akina nani. Sasa ndio fika hapa.
Oh, shida ni mimi mzee.
Wewe sasa wewe mwenyewe ndio utaeleza daktari nini ambayo unataka. Mimi nilikuwa namueleza tu huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. So daktari.
Bwana Jackson.
Nzuri. Sasa
So daktari huyu ndiye alikuwa amerequest kwamba anahitaji kukuona. Anaitwa Jack. Sasa mahali imefika, wacha nimwachie nafasi mwenyewe kuelezea kuambia nini anataka na shida iko pande gani.
daktari, kwanza nashukuru.
Nimekaa sana, wacha nisimame. Endelea tu.
Nashukuru umekuja. Even after that short notice. Hapa ni kwa boma ya babangu, na kuna shida. Nimeona kazi yako, si mara ya kwanza, mara ya pili, mara mingi umesaidia watu wengi. Nataka usaidie familia yangu. Sababu ile mahali imefika, si kitu ya kawaida kwenye familia kufanyika venye imefanyika hapa kwetu. Shida yenye iko ni naweza sema babangu anajipiga kifua eti wake wangu bado ni warembo kwake. Na ameenda akapatia bibi yangu mimba. Sasa hiyo ni kitu siwezi ruhusu, sitaki kuamini ni ukweli. Eh? Anasema mara mamangu hayuko ndio maana akalala na bibi yangu wakati nilikuwa nini kazi. Eh? Sasa nataka unitatulie, uniambie ilianza aje ukweli, sababu hakuna mtu anataka kukubali ukweli. Huyu anasema mimba ni yangu, huyu anasema mimba ni ya huyu, huyu anasema mamangu amemwacha, mamangu anasema sasa ataacha babangu. Ni nini inaendelea kwa hii familia? Tafadhali daktari, sababu mimi nimechoka, nimefikiria kujinyonga,
Usijinyonge, usijinyonge tafadhali ndugu yangu, usijinyonge.
nimefikiria vitu mingi sana.
Acha mama pia unyongaji, achana nayo tafadhali. Wewe ni ndugu yangu na najua nakuheshimu sana.
Sababu hii ni aibu gani?
Mambo ya kwanza kufikiria mambo ya unyongaji hapa tafadhali.
Hii ni aibu gani Lenana? Hii ni aibu gani?
Daktari ako hapa na ndio maana. Ukiona, acha nikwambie, palipo na daktari bro.
Mimi hata
Ukiona daktari amekanyaga mguu kwa boma yako ngang basi.
Wacha nisalamie mzee. Habari mzee mwenzangu?
Ni mzuri sana. Yes.
Pole kwa kunisubiri sana, nimekuwa mbali.
Karibu sana.
Wale watu wameniwishia nisafiri salama, nimejaribu sana kukeep time. Unajua nikisikia simu ya Maasai huwa najuanga kumeharibika.
Yes, na ni kweli daktari.
Sasa Bwana Jack, wewe umerequest unataka kuona daktari, kuna shida hapa. Umekuwa nchi gani?
mimi nafanya kule Germany.
Kuna shida hapa na ni mambo inaitwa domestic violence iko hapa, na kuna mambo mengine mtayaona ambayo wewe mwenyewe hata utaamini.
Ndio maana nimekuita daktari. Hiyo yenye mimi nitakuamini sababu nimeona kazi yako. Sasa leo kama watu hawakuamini, mimi nitakuamini.
Wewe mwenyewe pia utaamini. Mimi nimeshaona, unajua nikienda mahali kuna scanning lazima nifanye, naenda kufanya nini?
Yes.
Nini iko huko? Yale mambo naona hapa, wewe huwezi amini. Mama hata amini.
Ni nini hii daktari?
Ni nini unasema tutaamini huko?
Unajua kwa kila familia domestic violence haikosi, lakini kuenda beyond mpaka mzee mambo ya
Mzee anaangalia, mzee yeye anaona nyash.
Mzee amesema anaonanga.
Mzee anasema anaangalia nyash.
Sijui anaonanga nini huko. Na hata wewe daktari ukiniangalia ni nini anaangalia huko?
Sasa
Ni nini anaangalia huko?
Na penye mama amesimama, lakini bado mzee bado macho yuko tu kwa watoto.
Ni nini anaangalia huko?
unajua tunaweza laumu mzee sana. Sisi kwetu huwa tunasema unaweza laumu mwewe na kumbe kuku ndiye kuna makosa.
Naelewa.
Kuku umeifensia compound, badala ikula hapo unaona inaruka inaenda inaenda.
Inaruka inaenda kwa jirani.
Sasa utalaumu mwewe ama kuku?
Ni kuku. Lakini si huyu mzee ameenda sana. Ameenda sana.
Mzee ako na makosa, wewe uko na makosa yako, mzee ako na makosa yake, msichana ako na makosa yake, Jackson pia ako na makosa yake. So sijui nianze na wapi? Nianze na Jackson mwenyewe,
Any place.
Unajua
nianze na mzee?
Sisi kitu ya maana hapa daktari ni hii familia lazima isaidike.
Lakini mwishowe kuna solution itapatikana.
Daktari,
Mzee mwenzangu wako hapa pia, pole sana kukusahau.
Hey, karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Hii.
nilikuwa nimeita ndugu ya huyu ni anko yangu, yeye ndo mkubwa kwa hii boma, anafuatwa na huyu, ni wawili tu hivyo tu. Akuje ni brothers.
Brothers. Hii nimekuwa nikisikia kelele huku ikipiga piga hapa kwa ndugu yangu hapa. Kora kani hii wachana ngo baba.
Aluongi ka nikech wach motimore dala ka. Ndugu yako kuna ile maneno amefanya hapa ile wakati nilikuwa huko Germany.
Tafadhalini.
Kurudi hapa napata bibi yangu mkubwa, unamjua huyu msichana.
Namjua huyu.
Kuna mimba. Huyu ni sister yake, unamjua vizuri.
Yeah.
Ile wakati niliwaleta, hata wakati tulienda huko kuwachukua, si tulienda na nyinyi. Unajua huyu ni sister yake.
Na kwa nini wewe unapotea sana wewe?
Ngoja kwanza nikuelezee. Hii ndio inakuanga shida yako. Ukielezewa kitu wewe usharukaruka na hizi vitu zako. Ndio maana hata unanga familia, hata sijui nilikuita kwa nini. Sasa ndio hiyo nakwambia. Ngoja kwanza nikuelezee. Unaona huyu ndio huyu anasema ni baba, ni ndugu yako, nisimuite hata babangu sahi.
Unajua sisi ndio tunaishi hapa nyumbani.
Unasikia? Amepachika mimba bibi yangu mkubwa. Wakati ni sikukuwa.
Ah. Madongeri yambo.
Ariambo nade.
Liwon utadanganyaje mzee kama huyu?
Hakuna.
Na sasa si ukweli umeshajulikana, si huyu amekubali.
Iko. Ukweli imejulikana. Si amekubali.
Ni ukweli?
Ndio maana mimi nimesema kama daktari yako aseme tu ukweli. Mimi sina shida. Sina shida. Na hii ni boma yangu, mimi ndio nitaamua.
Ndugu yako. Simuiti mzee, shemeji.
Wewe hauna shida na boma yako inaharibika.
Ndugu yako anaona vitu. Hiyo hii macho yake inaona vitu.
Kwanza wacha wewe weza kuongea.
Na hii maneno niko hapa karibu, kwa nini hamjakuja kuniambia hata mimi nijue?
Hata wewe unataka kuona vitu yangu ama unataka kuona nini?
Kwanza wewe wacha kuongea kwanza.
Juu sasa unaharibu maneno.
Wewe unaitwa alafu unaanza sasa kupiga kelele kwa nini?
Unaanza kuharibu maneno.
Hapana, tumekuja kutengeneza.
Na unatengeneza na unabebea nani sauti?
Kutengeneza gani na unasema unaona?
Mimi nimekuja hapa kwa amani, nisikue kikwazo mpigane mseme mimi ndio nimesababisha. Mmesema nitoe maoni yangu, kama kuna shida nisuluhishe.
Daktari, unajua huyu anakuanga na shida na mimi kuanzia kitambo. Wakati hata babangu alikuwa anataka kunilipia kuuza ng'ombe ndio niende Germany, huyu alikataa kabisa. Na akachukua ng'ombe akapeleka kwake na akafukuza babangu na panga.
Omena ni dhilalo kwa bwana.
Alala uko na ade bwana.
Oh, wewe unapotea.
Jamani, wachane furugu.
Wacha tukue na amani.
Hapana, yeye hajawahi nitakia mzuri.
Unajua palipo na mzee tu heshimuni mzee, heshimuni mzee.
Na
Hatutakiani
Jack, kuwa na
mheshimu,
mazuri.
heshima. Unapigaje anko?
Shalini, unaweza nyamaza?
Mahali wazee wanaongea we nyamaza.
Wanaongea ama tufunge gate tukae huko nje?
Lakini kwa nini unapiga anko yako Jack?
Anko mgani huyu? Ameanza hata kwa yeye, ameanza kuona hata yeye.
We huyu amenikosheanga heshima mara mingi sana.
Wacha tukue na amani tupate solution.
Mama tuongee vizuri.
Unaona kwa nini sikukuita kama mzee huyu daktari hajakuja? Juu nilijua tu utatetea huyu ndugu yako.
Mimi nilisikia kuna kelele na kelele hizi fanyika kwa ndugu yangu na niko hapo nasikia tu hivyo.
Sasa umesikia.
Nimekuja kujua.
Hata huyu akiongea, huyu akiongea alisema sasa mimi hata nimeingia menopause.
Sasa mimi nataka
Menopause gani? Na mwili inachemuka.
nataka kufanya scanning yangu hapa. Naanza one by one, kila mtu ako na makosa, hata mimi niko na makosa yangu. So tujue mahali makosa iko. Tuko wase wengi hapa, tuwezi pata kosa solution hapa madam.
Ni kweli.
Unajua penye kuna wazee hapa haribiki jambo.
Ni kweli.
Sasa hii maneno utengeneze.
Acha tutengeneze.
Kuoda Bedmos. Bedmos walos wechege.
Mi acha kunipoint bwana.
Kama mlikuwa na
Wacha.
Tutengeneza hii maneno.
ukomvi, wacha tumalize hapa kwanza, mtaenda mkombania huko, ndawaruhusu.
Wewe wacha mi naweza hata kukupiga sahi na naweza
Hii ni kuongea tunaongea.
Unajua Jack anaga heshima.
kukupiga sahi na hakuna mahali utanipeleka.
Wacha
Anajibishana aje na anko yake?
Hii ni kuongea tunaongea.
Wakati akikuoa hakuwa na heshima.
Usiseme tujesikia lugha. Ni kuongea tunaongea.
Nikikutoa huko kwenyu hakuwa na heshima.
Masai.
Bwana wewe huwezi nipiga.
Hapana, napenda vurugu.
Vijana.
Jack, acha. Jack! Jack, acha.
Mzee.
Manze, hata mweze heshimu mzee, amweze heshimu hata mzee na ako hapa bro.
Kijana tulia.
Amweze heshimu hata mzee.
Na sasa sinamuongelesha
Kijana tulia.
Amweze heshimu hata mzee manze.
sasa, yeye anakuja hapa anaanza kuharibu maneno
Kijana, hapana, tulia, tulia.
Mama. Kijana tulia kwanza.
Tafadhali, tafadhali Jack, heshimu hata mzee.
Hii maneno lazima tutengeneze.
Wacha daktari asuluhishe hii maneno.
Wacha tupate solution.
Tafadhali, heshimu hata mzee. Heshima muhimu jamani.
Inabidi tuheshimiane.
Nimemuita yeye akuje tutengeneze maneno na nikaita daktari, yeye anasema eti
Najua wamekukosea. Unaona, najua wamekukosea. So wamekukosea, we uko na hasira, wamekukosea.
Yes.
Lakini wacha tuone solution. Yeah, solution itapatikana.
Nilisema tu Jack lazima alete vurugu.
Solution itapatikana.
Shalini, mimi sitaki uonge. Ama Shalini afungiwe huko nje.
Sione haja. Wacha tu. Unajua pia.
Hata akiongea anaongea mara ya mwisho.
Ingia huku kwa gate.
Unaongea wewe ongea ukienda.
Huko hakuna mahali utakaa.
Nilisema tu Jack. Jack hawezi tulia.
Shalini, wacha tu tumalize maneno ni pesa jamani.
Sasa Masai,
Tupate solution.
Niliwaambia lazima ataleta vurugu. Nilijua tu.
mimi nilikuwa nataka nianze na mama.
Yes.
Nianze na mama hapa. Mama, unajua mimi usiniite mganga, mimi ni daktari.
Kweli.
So kazi ya mganga anaweza ona kitu yenye wewe huwezi ona, na tujue venye tunaweza saidiana hapa na pale.
Kweli, ni kweli.
Upande ya mzee analalamika ya kwamba wewe umepotea. Umepotea sana, mambo ya makanisa, mambo ya masafari, mambo ya matanga, kusafiri, mambo unaweza enda matanga wiki 2 ama hata mwezi. Ni ukweli ama uongo?
Ni kweli. Hapo sijakataa.
Unaacha mzee na wasichana wadogo kama hawa.
Sasa hata nikitoka hapana, unajua
Unaona ni kama huo fili ni kama kunaweza kuwa na jambo. Hata unaweza pata boma ingine wanaacha maid na mzee kwa nyumba more than 2 months. Unaweza expect kuna kitu inaweza patikana hapo?
Daktari, unajaribu kusema sababu mamangu amekuwa akitoka mambo ya kanisa na kuenda matanga ndio ikasukuma babangu akalala na mke wangu.
mimi ni
Tutaenda tu one by one. Tutapata solution. Kila mtu ako na makosa na najua mwishowe utafurahia hii kazi.
Mimi sijakataa makosa yangu.
Nitakuja kwako tu, hata wewe uko na
Jackie, tulia. Mimi nakwambia huyu mzee akikupanga unapangika. Usikuwe na yes.
naanza na mama.
Mi naona inachukua muda mingi.
Niko kwa scanning tu.
Lakini baba naona baba hata ukiangalia ndisore bwana.
Haichukua muda bro bado.
Ang'o mondisore? In kong'o osekethi, in koro sani koro mago ang'o miwacho go?
Jamani, tuheshimu daktari jamani, tuheshimu daktari.
Na daktari, kitu nitaomba unifanyie kidogo, hata ukitengeneza hiyo kitu au unitengeneze pia huyu awe anani tunashughulika na hiyo mambo.
Yes.
Mimi sina shida, mimi sionangi.
Hata kama ni wiki mara tatu mara tatu nisikae tu hivi, utengeneze
Wewe ndio unaonanga na hii macho yako. Mimi sionangi.
Mimi nakaa hapa kwa boma
mpaka hapa.
Mimi sionangi.
mama sijawahi muona namaliza hata miezi 3 miezi 4 sioni mama.
Hata kama inawezekana funge mambo yake ya kuenda kanisa
Hata nashindwa anaishi ama aishi.
Hata mimi niko na wasichana kwa boma rika hii, lakini siwezi fanya.
ikwe kidogo.
Kuna kitu ukiona kimefanyika, kuna sababu.
Kuna sababu.
Naumia.
Kuna sababu, lakini sio mama, usinichukulie makosa, labda useme daktari amekuja kuniharibia ndoa.
Ni kweli. Hapana. Hapana.
Nimekuja kutengeneza.
Juu kwa saa hii tunakuhitaji sana.
Tumekuja kutengeneza.
Yes.
Ni kweli.
Hata kama makosa iko tuiweke wazi, tujue ukwe.
Ukweli. Shalini uache kusikiliza.
Sasa heshima kwa mzee imerudi chini.
Maya, tukimaliza uchinje kuku tukule.
Unaona mzee, unaona saa zingine mzee anaitwa anakaa tu na wasiwasi, apewe heshima yake kama mzee.
Shalini akuli. Haukuli.
Ama
Ile heshima yenye mzee ana complain apate heshima ni ile heshima tu ya kusema ya kitanda. Hiyo ndio mzee ana complain sana. Hapo kwa kitanda ako na joto. Joto mzee iko nyingi sana. Sasa hapo ndio naona.
ndio sasa akichamuka mama anampigia kelele, anampuuza. Na amewachwa kwa boma, unapata ana interact sana na hao wasichana wake hao, au kijana wangu hii. Mzee, tuko na wewe, ndakusaidia. Uko na wasiwasi, uko na huzuni, unashindwa ufanye nini?
Unajua daktari, nilikuwa nimekuja Kenya kwa muda wa wiki moja peke yake. Saizi ni wiki 2. Imekuwa ni shida kuamkia asubuhi hadi usiku. Silali na amani kwa nyumba. Sasa hakuna mtu ananiongelesha, tuongeleshani, mwingine amelala huku, huyu hata nilishamfukuza Shalin aende sijui ametokeleze na wapi leo, sitaki kujua. Sababu mimi nimelelewa kwa boma ya heshima. Hata saizi bado mimi siamini babangu mwenyewe anasema ameachwa na bibi yangu juu mama yangu hayuko, eti sasa anaona amekuwa akiwaangalia, anaona bado wamebeba, sijui ni nini wamebeba, sitaki kufikiria. Alafu ndugu yake anakuja hapa, yeye pombe imemharibu, hana familia, nimemuita kuja asikize kitu babake, alafu
Mimi najua ile huzuni uko nayo.
Kijana mdogo.
Unataka kujua.
Kijana mdogo.
wacha kuniita kijana mdogo bwana. Mimi si kijana wako.
Sasa mzee mwenzangu, hiyo maneno tutatengeneza, nitaongea na mama, hiyo heshima itarudi.
Wewe enda utafute kijana wako uitwe hivi.
Itarudi, nikitoka hapa kuna solution itapatikana.
Utengeneze kabisa kabisa kabisa, awe na iwe napata hiyo tu.
Solution itapatikana. Haki yako utapata mzee mwenzangu.
Ama daktari ufanye hivyo umetengeneza, akienda lesa labda ila joto yake ikimpeleka nje, akifika huko mashine inakataa.
Haki yako. Sasa mzee, hata kama mtu hayuko ama
Na ikifika kwa mama atakuwa sawa.
Ah?
una
Yeah,
Kwa japo mingi iko sawa.
heshima kwa kijana unaona heshima kwa kijana inarudi chini.
Naye hao wakipita wako naye, wako naye.
Kijana sasa atakuamini namna gani? Unataka aite nani kama baba yake? Ama kuna baba yake mwingine? Najua kuna kitu inaweza fanyika hivi kumbe we si baba yake.
Unajua hiyo kitu nilikuja nikawasa, nikaona sasa kijana angewaoa si bado si ninge
Ile kitu yenye najua unafanya, ama unafikiria iko kwa roho yako.
hiyo sasa.
Unasema kijana amechelewa kupanda mbegu. We mbona huku kupanda mbegu hata mapema ndio usafiri?
Mimi
Unajua mambo ya ndoa, anaangalia hivi vijana mnaweza kosana Na hii mbegu iende, anataka hata mkikosana mbegu ipaki kwa boma. Sasa mzee anaona amepanda mbegu, hata kama haamini, lakini ni mbegu yake.
Mimi sitaki kusema.
Sasa badala wewe upande mbegu, mzee anakupandia mbegu.
Sikia daktari, eh? Babangu haezi kunipandia mbegu. Mimi nilikuwa na plan na wake wa.
Jana sikiza. Unajua mzee hawezi wacha watu wanavuta bangi wape huko
We,
We, shemeji,
wanakuja hapa.
shida yako inakuanga moja.
Hey.
najua shida yako ni moja, uko mlevi, unaweza ngoja daktari atatue shida kwanza mpaka jioni.
Shida yako inakuanga moja. Wewe unalewanga kuanzia asubuhi hadi jioni. Hmm?
Lakini maneno tunaongea tunatengeneza.
Leo ndio umekuja kutengeneza. Kuna ingine umetengeneza?
Na ya kwako mbona utengenezi?
Sababu nilisikia kelele kwa
Ah, unyamaze.
Ya kwako mbona utengenezangi?
hii boma.
Unyamaze.
Ndo daktari nakuelezea kwamba mimi nilikuwa nimejipanga. Kwa nyumba yangu ni mimi napanga. Si eti ni babangu ananipangia kwa nyumba yangu. Sababu mimi sijai kuja hapa kwake nikampangia. Hata saa hizi yeye mwenyewe amekataa tusiende tukae ndani kwa nyumba yake. Tutatulie maneno hapa, iishie hapa, kila mtu arudi kwao mahali ametoka. Unaona, juu ni yeye anapanga hapa. Hata saa hizi akisema eti tutoke hapa, si tunatoka? Juu hapa ni boma yake. Boma yangu ni mimi napanga, si babangu anakuja kunipangia boma yangu. Na mimi nilikuwa nimewaambia after some period of time, after we've invested enough and we have enough money and investment and we've now settled, we can now think of having kids together. Eh? Na hawa ni masista wanakubaliana na mimi.
Unajua mzee anafikiria ni ile mambo ya kitambo, unazaa venye unataka. Siku hizi hawa vijana wanajipanga.
Mimi najua kitu ambayo iko kwa uchungu yako sana ni hii mambo ya mapenzi na pesa.
Wananunua Pampers.
Kuna pesa pahali pia unafuatilia hujui imeenda wapi.
Ndio.
Hiyo madeni yenye inakusumbua pia solution iko hapa. Ndio maana nimekuahidi nikitoka hapa utapata solution.
Yes.
Lakini naona unajua hata kushika baba yako mdogo tai ni laana, anaweza hata kama ni mlevi anaweza kukulaani.
Hey, unaona huyu kijana? Eh?
Huyu alishajilaani. Huyu hata hana mwelekeo. Mtu hana mwelekeo hata ukinini
Anaweza kukulaani.
Na tunaona usiko ni ana madhokong.
haezi. Dongi madho kong'o, kono kimadh ga kong'o.
Mila. Sasa unataka watu wabaya wakuja wapande mbegu?
Unaona hii bibi yangu ni kigeugeu. Upande hii niko menopause. Upande ile ati nimepatiana mimba. Menopause na mimba inaingia na wapi?
Si ungepatiana huko nje mzee.
Upande hii menopause.
Si ungeenda hata ungesimama pale kwa barabara na venye wanapitanga wengi siku hizi wakienda soko.
Upande hii ingine wewe sasa ndio umekaa sana. Wewe sasa ndio Wewe ndio umekaa saa hii umekaa sana ati
Shemegi, Shemeji, punguza kanisa sana.
Kanisa ni kweli nitamshughulikia, lakini mali aliona aende ni kwa wasichana wake.
Shughulikia mzee.
Wale wasichana wote juu niko na watoto 10 na wengine ni wasichana. Hebu imagine wakiwa kwa wanaonekana hivyo, yeye anasema anaona.
Unasikia? Hiyo pesa imepotea, nataka unisaidie.
Na kwa nini wewe unaenda sana?
Lazima niende
Kama mimi
Nijue pesa nani
kanisani.
mwenyewe naishi hapa na sijui kama unaishi hapa.
Pia miaka
Si ndio?
Solution, solution, solution.
tumesonga, yeye ni nini anaona?
Naona Jaka, hii shida yenye iko hapa kwa hii boma iko tu kwa hii mambo yako.
Wadwa, wadwa, wadwa.
Sasa unajua niko kwako sasa.
Yes.
Nini yenye ilikusukuma ukaleta wasichana wawili madada?
Huyu kwa kifupi,
Ndio niingie sasa kwako, nataka kufinalize.
alikuja kutembelea sister yake. Wakati alikuwa anakuja, she had had some differences with the boyfriend. Sasa ile katika harakati huyo bwana alikuwa anampiga,
Wena damu ikachemka.
na sasa venye damu gani wewe nageleza
Huyu ndio mdogo.
ni ukuache ueleze
Eleza tu, eleza tu, eleza tufanye tu maelezo.
Huyu ndio mdogo.
na si ndio?
Huyu ndio bibi mdogo kwa ufupi.
Huyu ndio mdogo.
Huyo ndio mdogo.
Bibi mdogo na ni madada.
Na ni madada.
Yes.
Upande ingine nyinyi mlikubali ama ilikuwa too late?
Mimi sikuficha daktari.
Hapana, tulikubali.
Hakuwaeleza mapema.
Alikuwa ametueleza. Na ndio tujue Shalina kuna mimba ya mzee, tulikuwa tushaenda kuona wazazi wa Maya. Unajua tungerudi tena huko kusema hatumtaki. Lazima angekaa.
Yes.
Huyu ndio Maya.
Yes, huyo ndo Maya sasa.
Huyu ni Shalini. Habari ya Shalini? Habari ya kupendana na mzee.
Niko poa.
Huyo ndio mvunja boma.
Niko poa.
Ah, uko pia wewe unajibu iko poa.
Huyo ndio mvunja boma.
Sasa mtu amekuuliza mtu
Simpatie hata simpatie Shalini at least pia na muda aongee
Mimi mahali
Hapana, huyo ndio mvunja
jamani.
kuna furuku,
Yeye
boma.
Tafadhali.
unaona Jackson?
ananiingilia kila saa.
Mahali kuna furuku mimi huwa naondoka na wachana nayo.
Ah, pole daktari, pole.
Nataka tutulie.
Wacha tutulie. Jack, tulia.
Tuko na wasee, mzee mwenzangu ako hapa. Hata kama maneno yameharibika tutatengeneza.
Nilisema ndio maana sikuwa nataka kukuja hapa na huyu.
So Bwana Jackson, mimi nataka nikulaumu tena mara ingine. Ile makosa ulileta huyu bibi mdogo ndiye ameleta hii mambo yote. Huyu Maya huyu unamuona namna gani?
Daktari, hata kama umekuja kunisaidia, hata kama umekuja, sikiza, sikiza.
Hii shida imetokana na huyu Maya. Si mambo ati ya kuficha siri ama ati sijui hakukwambia ama hakuelezea wazazi.
Ndio wewe umesema mahali kuna ugomvi unatoka unaenda, lakini ukianza kusema eti huyu ndio shida na huyu ndio amekuwa sasa asaidia.
This is the problem.
Mi ndio the problem aje?
Madam, uko sawa? Wewe unaenda kanisa?
Niko sawa, naenda kanisa.
Unaenda kanisa gani?
Acha kudanganya Maya, hauendangi.
Naenda kanisa. Kwani tunakuanga pamoja na wewe?
Maya, acha hujakuwa ukienda off
Tunakuanga pamoja na wewe.
Daktari, nikuulize, shida ya huyu inatokelezea wapi?
late, hauendangi church.
Maya, mimi sina ubaya na wewe, nimekuja tu sijai kuona.
Ama ako na mimba ingine?
Lakini ukiangalia hii shida yenye imefanya tukue hapa, wewe ndio umesababisha.
The cause.
Ile madawa unatumia,
Madawa gani?
Ati
Madawa gani?
kuna madawa
madawa.
Madawa gani?
unatumia,
Kamute.
Madawa gani?
kuna madawa yenye unatumia hakuna mahali itakupeleka.
Madawa gani hiyo? Madawa gani hiyo?
Omera maki omaki kiasi.
Niangalie vizuri.
Kuja, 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 kuja.
Na kuangalia madawa gani hayo?
Hakuna mahali umetembea, umetembelea huyu mzee.
Hakuna mahali sijatembea.
Maya, hebu sema ukweli.
Najua
Maya, hebu sema ukweli.
Daktari,
hakuna kitu umefanyia huyu mzee.
Hakuna.
nilijua tu. Nilijua si kawaida. Nilijua. How, mbona walikubali kitu kaa hiyo ika happen?
Hivyo nafikiria ama alimwagia kwa chakula.
Mbona walikubali?
Daktari, hapo umesema ukweli.
Unaona sijalaumu mzee.
Daktari, daktari umesema ukweli.
Ngoja kwanza, wewe unataka kujitoa kwa shida.
Naonaga saa zingine nikiona mtu naona tu mwili nataka.
Nilijua Maya, nilijua. Ukakuja aje kuingia kwa boma yangu wewe?
We, usianze kujitetea.
Na
Wacha kujitetea.
Mimi hata nguo zangu naleta pale nje.
wakakubali, wazazi wakakubali.
Wacha kujitetea.
Si kawaida.
Hakuna.
Hata ulise huyu ndugu yangu.
Si kawaida nini?
Hata ulise huyu ndugu yangu.
Hata hiyo macho,
Nyiri, nyiri.
Haijawahi kuwa.
hata hiyo kuona.
Haijawahi kuwa.
Hata hiyo kuona
Haijawahi tokea.
Haijawahi
Huyu
haijawahi tokea gani?
tokea.
mzee amekuwa na heshima, heshima zake amekuwa nazo.
Hapo kitu huyu si anasema kweli.
Hata kama mama pia amekuwa akimfuruka, lakini amekuwa akimaintain hiyo heshima.
Hebu tuambie ya huyu msichana.
Wakati
Ni dawa gani hizo daktari?
hao wasichana wamekuja kwa hii boma, ndio mzee ameanza kureact. Wewe umewahi hiyo kitu kama hiyo?
Hapana.
Hajawahi fanyika.
Tangu tuone hajawahi.
Nilisema tu anataka kuniharibia.
Hamjai taka hata wewe ulikuwa mzee, ndio maana uamini kama mzee amefanya hiyo kitendo.
Nilisema. Hey.
Huyu tumekuwa na yeye mwaka moja peke yake.
Sasa shida iko kwa Maya, huyu bibi yako mdogo. Kuna mahali ametembea na picha ya mzee, mzee amefanyiwa kitu, na the main problem si peke yake, ni wanashirikiana na mama yake. Kuna madawa
Hey!
Tena.
alifanyia mzee, anataka hii ndoa isambaratike, abaki peke yake.
Mama yake hata tukija hapa, akija hapa juzi tulimuita.
Shalini, usijali, daktari amekuja hapa kutengeneza maneno.
Na vile aliwatetea
Mama yake alisema wasichana wake ni wazuri sana, na hata yeye atakasirika akisikia
ni wazuri kabisa.
Mama anapenda huyu msichana yake, alitaka hii ndoa juu wewe uko na pesa, anataka hiyo pesa
chanzo cha kukosana hapa.
Oh, akasukumia Maya sasa.
ikue. Najua anatumia Maya, anataka hii ndoa ibaki ya Maya.
Sisi ni kuisha, tumeisha hii boma.
So ulifanyia mzee nini?
Mamangu.
Nataka wewe mwenyewe.
Sijamfanyia kitu. Sijamfanyia kitu.
Unaona mimi ni kama rika yako, sitaki kukuingilia,
Ndio maana
Hapana, sioni kama wewe ni
lakini
nilimwambia akuje akakataa.
kaa rika yangu. Sioni kama wewe ni kaa ni rika yangu.
Daktari hajawahi sema uongo. Niambie ukweli yenye iko. Kwa nini hii wakati wote huu umetulia tu, umetulia tu, hata ukiulizwa ni nini mbaya, tuambie ukweli, hakuna.
Umetulia tu. Maya hakuna.
Eh? Si umekuwa ukitulia?
unaharibia dada yako. Kwa nini unaharibia dada yako ndoa?
Mimi sijamharibia ndoa.
Mbona mimi nikuchukue kwangu? Sikiza, mbona mimi nikuchukue?
Maya, all along umekuwa ukiniharibia wewe. Ai, hapana, umekuwa ukiniharibia.
Okay, please, please. Okay, please.
Maya, all along umekuwa ukitaka kuniharibia.
Tafadhali. Ona, ona. Daktari amesema kwamba yes.
Nilisema tu Maya, you are not a good
Ngoja kwanza, daktari, kuja,
Ngoja watulie kwanza.
person.
kuja, kuja.
Tulia, tulia Shalini, please, tafadhali, tafadhali.
Nilisema huyu si mzuri, anataka kuharibu. Nilisema hiyo kitu.
Mimi msichana mdogo,
Mtafanya daktari aende.
Nilisema.
lakini anaweza vunja hii boma yenu isambaratike kabisa. Vile unamuona hivi.
Maya, unaweza nifanyia hivyo kweli? I took you in first as my own sister.
Wewe na mama yako.
I lived with you and I took good care of you.
Niangalie vizuri, mimi ndio huyu.
Huh?
Ukitaka unikule ama ukitaka ufanye vile unafanyanga, unajua unaamini mama yako sana, anaweza kimbizana na mimi.
Kumbe ndio maana mkipigana simu na mamako unatoka nje. Huh? Every time mamake akimpigia ni kutoka nje.
Mama hawezi kimbizana na mimi, yani nyinyi nikifanya kwisha,
Every time mamake akimpigia.
Koro koni adiera, idagi igoya.
na si kwa ubaya.
Ne iwinjo nera.
Unapiga mzee baba yako.
Iwinjo nera. Ok ni ok nagoyi an gi ich wang'.
Wacheni hiyo kwanza.
Nok ang'eyo niya eti ni shida en
Mimi nataka kujua hii ya Maya.
Hata mimi nataka hata mimi nataka kujua mali,
chiega. Eh?
Mahali shida iko.
mali tatizo liko, yes. Maya, mambo ya daktari amesema ni ukweli, umekubaliana ama bado?
Ni uongo.
Maya, mimi
Unaona venye ametulia?
Unajua usianze mimi kitu ningekuomba Maya ni kitu moja tu.
Unaona venye ametulia? Eh?
Usibishane na daktari. Sababu ile kitu unaweza fanyiwa hapa saa hii unaweza regret maisha yako yote. Don't, hata usijaribu. Don't. Kama ni ukweli sema daktari yenyewe hapo mahali umesema ni ukweli. Naomba msamaha, atakusamea na hiyo mambo ingine itakuwa sawa. Lakini ukianza kubishana na daktari, ukianza kusema tu
Nini ulifanyia mzee?
Hakuna sikumfanyia kitu.
Hakuna picha yako umechukua ukapeleka mahali na mama yako mkafanya 1 2 3.
Hadi sinanga.
Baadaye naonaga picha yangu wengine haiko hapa kwa hiyo wardrobe.
Ile ilikuwa pale chini. Mimi nikafikiria ilianguka tukiosha.
Sionagi nini Juu vile niko.
Unajua mnafanya mpaka Shalina hata amechanganyikiwa sasa. Unafanya kanaka.
Mimi nilikuwa nafikiria mzee iliangusha.
Unaona tumepigia mamangu leo akuje, amesema hatapatikana. Tunashidaga tukimpigia, hata ile siku alikuja
Alafu Jackson, uko mbali, uko wapi?
Jackson kuja, wana daktari anakuita. Kuja, kuja na.
Nimesema niko kwako, najua niko na shughuli mingi.
Yes.
Nimekaa nje sana, watu wamenisubiri. Kuna pesa zako zilipotea, nimesema kuna kitu ambaye inakupea stress sana ni pesa na hii mambo ya huyu bibi yako. Kuna pesa imepotea sijui almost more than 1 million ama 2 2 or 1.5. Ni pesa ngapi una suspect haiko, haipatikani, hujui?
Kuna wakati biashara.
Huyu ndiye anasimamia hiyo biashara.
Ndio, kuna wakati tuliita nao someone to audit the business for us. Sababu business ni yeye anashughulikia mambo mingi. Huyu anasimamia marketing. Na wote ni signatories wa kutoa pesa kwa bank. Na kuna wakati tukifanyiwa audit report ilisema eti
Kore winje koro, winje weche.
Kijana wangu.
Wakati walifanya audit report,
Patie Jack time anaelezea daktari mambo ya pesa ambayo amemwelezea.
Tulipata the audit report ilikuwa inasema eti 2 million inakosekana.
It's missing.
Nikaanza kuelezea huyu, ananiambia yeye pia amekuwa akishindwa, ataniambia aje hizo pesa zimekosekana na zimekosekana aje.
Na ndio nilikuambia kuleta huyu msichana kwa hii boma itakuletea matatizo.
Hizo pesa pia ni yeye alichukua za biashara.
Wacha ajibu hiyo swali. Msichana, unaweza jua mahali hizo pesa zilienda?
Hapana.
Na venye unaonekananga very innocent for real. Like seriously.
Unaibia, yani unamharibia ndoa, napata unamharibia biashara. Hizo pesa unajua siko zinaangusha kampuni.
Maya, unaweza nifanyia hivyo vyote?
Maya, ni nini nilikunyima ndio unifanyie hivyo?
Uharibu boma yetu, biashara, pesa unachukua.
Sasa wewe.
Maya, nilikunyima nini ndio unifanyie hivyo? Na usiseme ni nyamaze. Usiseme ni nyamaze.
Ndakuchukua hapo.
Usiseme ni nyamaze.
Ndakuchukuanisha hapo.
Usiseme ni nyamaze, Maya. Usiseme ni nyamaze. Usiseme ni nyamaze huku umenifanyia hivi wewe.
Shalini, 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 please.
Wewe Maya. Maya.
Shalini, tafadhali.
We.
Hebu tulia kwanza.
Shalini, please.
Kwa sababu naona maneno imekuwa ingine pia ya pesa hata sikuwa najua.
Please. Mrespect daktari, respect the doctor, tafadhali respect ni daktari.
Daktari, hiyo pesa nimejaribu kutrace hadi nikaenda kwa bank. Bank inasema hawajui pesa imeenda wapi, hata wao hawaelewi.
Bana, hii pesa yote bana, hata pombe
2 million.
Sasa
2 million.
hatujakunywa, pesa landlord.
hiyo swali
Maya, kuja tu kukua hivyo kuniharibia.
Mara omadho kwa moto.
Wewe sasa okoni dwaro madho kong'o mar 2 million.
Wewe na hii pombe yako na wewe 2 million utakunywa nayo pombe gani?
Nilipotea ikaenda wapi?
Wewe hebu nyamaza. Daktari, hebu endelea.
mimi sina mambo mengi, nataka mwenye anahusika aseme jambo ndio nifanye vile nafanyanga. Unajua naweza fanya kitu hapa mkimbie mwanze ku
Unakubali ama
Hatutakimbia. Maya sema
Maya,
kubali kama ni ukweli tujue, daktari atusaidie tumalize hii mambo.
tumalize hii maneno.
unaweza jua mahali hizo pesa zilienda?
Hapana.
Hauna habari. Hizo pesa my friend, sitaki nidanganye. Unajua mimi mambo ya ukora ama kuongwa sifanyangi.
Maya, kama uko behind all this, tutaonana. Hata hivyo venye unajifanyanga hapo umetulia, tutaonana.
Ile uchawi ilifanyika kwa shamba rafiki, pesa siko na mama yake. Alibeba hiyo pesa, siko na mama yake. Mama si ndiye ako na hiyo pesa? Au unasema hujui? Ama ni nani anahusika?
Yaani mmekuwa mkifanya deal na mamangu.
Nani alipelekea mama yako pesa kama si wewe? Sasa Bwana Jackson, nilikwambia hutaamini. Pole sana kukuchambulia huyu kipenzi ya roho yako. Najua saa hii roho imetoka kwa huyu mkubwa iko kwa huku sasa.
Mimi hata sijui niseme aje.
Pesa siko huku. Yeye ndiye alikorokea mzee. Alikorokea mzee. Mzee ni mtu wa heshima sana. Mimi mtu ambaye ameenda kombokomba hata na mchambuanga mapema hata kabla ya salamu. Lakini unaona tumesalamia yeye vizuri sana.
Si kupenda kwake.
Maana dieri.
Si kwa kupenda kwake.
Daktari ma wadwa ma konya lwete.
Makosa imefanyika, mimba imepatikana, lakini hiyo kuna solution. Mahali kuna wazee, kuna solution.
Na mzee daktari, tuwezi pata kitu luongo manyasi.
Pesa gani hiyo?
Unasema ni ndoa na unaporomosha.
Pesa gani hiyo?
Kama ni wewe ulichukua hizo pesa, unajua nitakuitia hata polisi.
Waite.
Hivyo ndo unaongea Maya?
Sasa wanisingizia kitu ya uongo.
Na si daktari amesema?
Na wewe nikuulize, uko qualified kuwa daktari?
Hmm? Na si ni daktari amesema?
Mimi niko na wewe.
Uko qualified kuwa daktari? Ni shule gani ulisomea?
Chunga sana venye unaongelesha daktari.
Acha maswali za kiujinga hapa Maya.
We. Na wewe
Acha maswali za na hii mkono usinionyeshe.
Wachana.
Usinionyeshe hiyo mkono Maya.
usinianze.
Usinionyeshe, sijaanzana na wewe bado.
Hebu tulia. Charlene, Charlene, hebu tulia.
Sijaanzana na wewe.
Hebu tulia Charlene, tunataka kumaliza hii maneno ya Maya.
Tulia. Hmm?
Maya, niko na wewe. Niko na wewe head to head. Mimi mahali kuna ukora naendanga kunyorosha, na unaweza nichukia juu ujui kwangu, ama hata ukijua nakukaribisha. Sijui kama utakuja. So pesa za wenyewe zinahitajika, kampuni inaanguka, familia ndio inaporomoka. Ile madawa ulileta imekonganisha familia.
Imeharibu mpaka kazi.
Maharibu, unaona dada yako ndio huyu itaharibu mpaka kwenu.
Maya, ongea tumalize hii story.
Unaona?
Tuongee.
Mi hakuna pesa nilichukua, na hiyo daktari yako mi sioni kama iko qualified, na usinisumbue.
Acha kuenda, rudi hapa.
Sasa unaenda wapi?
Sasa unaenda wapi Maya?
Rudi hapa.
Anajua mahali pesa siko.
Ndio maana anatoroka.
Sasa hizo pesa zitarudi.
Zitarudi.
Pesa zitapatikana.
Charlene kuja. Acha kujisumbua.
Sasa anaenda wapi? Anaenda wapi?
Kujisumbua. Yes.
Akijua ameharibu kila kitu.
Kuoa wasichana wawili ama madada inakuanga riski sana. Very risk, my friend. Mimi nimeshuhudia kesi kama hii, nimetatua, sijui imekuwa upande wa Migori. Na hii kitu inasungukia kwa Wajaluo sana, sijui kwa nini. Kesi kama usilaumu mzee.
Hmm?
Huyu ni baba yako, makosa inafanyika tunatengeneza.
Ndio.
Na pesa zako na ile mambo amefanyia mzee, wacha nimpanish kidogo ndiye akuja aseme ukweli.
Hmm.
Unajua bado anakataa, nataka mwenyewe aseme chenye alifanya. Tumpatie 5 minutes uone ukweli.
Na vile sasa ametoka atarudi.
Anarudi hapa saa hii, unajua kuna mambo yangu. Ukiona hii bag my friend, nimetoka Nigeria. Hujui nimeenda nini huko.
We, anaitwa mzee mzima Mr. Daktari. So my people, muone vile mambo yameenda. Daktari amesema ukweli, mambo imekuwa ikifanyika kwa hii familia. Unajua labda wanalaumu watu wengine, mara wao namna gani mzee, kumbe ako na mtu ako na heshima zake, lakini kama kuna mtu kumbe anachimba familia na sisi hatujui. So my people, daktari amesema tumpatie 5 minutes atakuwa hapa. So jamani, mimi nawapenda sana. Shukran, till next time.